Lakini nikawa nibaki sana, sina hela. Napita njiani tu, mabinti fulani siofahamu. Mchungaji, shikamoo, marahaba. Samahani, tuna shida. Akili yangu nafikiri nataka kuombewa. Sasa tuje saa ngapi? Nisema baadaye. Baadaye tukutana, nasema basi tuje kesho baba, tuna shida. Shida? Baba tuna shida. Wakaja huko wasema, baba, mimi kwa moyo wangu wote sijaokoka na sali dini yangu, lakini nimeguswa nitoe zaka. Nikaichukua paa mdomoni. Umenielewa? Sasa kuna shida gani? Nilikuwa sina hela siku hiyo, si nimepewa. Kwa nini usitoe kwanza? Sema hapana, kwanza kwetu sisi zaka hamna. Nimeguswa mimi najua maana zaka. Nikaja nao hapa kanisani hapa, mama aliona walikuwa wawili, nikawaombea, nikaanza kuombea. Wewe unatoka wapi? Sasa mimi natoka Mbeya. Wapi? Sasa mkoa wa Songwe. Wewe anatoka sijui ndani huko. Nikaombea wote. Nikaombea. Akasema baba usiishie hapo. Mwingine akasema baba tafadhali mimi niombee na lingine tena, lingine sema niolewe sasa. Bwana mpe mwanaume aolewe. Wamekuja kwa moyo, aliyetoa zaka kusema aolewe, si ndio? Awele kuja na sasa nataka kuolewa na haja na kuolewa. Nisikudanganye baba. Yule alitoa zaka nikamwombea tu baraka zote. Bwana asifiwe sana. Lakini watembea naye anasema yote. Kwa Mungu anaweza kuinua hata watu siowajua. Sema amina. Wewe kaa na Mungu. Wema wa Mungu, uweza wa Mungu uko pamoja na wewe.